Hapa Jacaranda. Uko na nyumba mzuri.
Kabisa kabisa kabisa.
Na appreciate. Kuongea kwangu nilijituma. Sasa kuja ujitume, usione mtu akiongea unasema sasa amepata, kwa nini sijapata? Hata yako itakuja. Na mimi nataka niambie pastor popote huko. Umefanya kitu mzuri hapa Jacaranda, hakuna mheshimiwa ashaisaidia watu wenye wamesaidia watu hapa.
Ukweli.
Wanapenda kututumia kama condom, kama suruali ya malaya. Mimi nawaambia leo.
Eh!
Na kama mtatusaidia, tutasifu mapasta basi. Tutarudi kwa mapasta. Tafadhali mapasta wasimame president, wenyewe mwende msimame kwa mlango ya mama zenyu. Mimi mtawaambia.
Kabisa kabisa.
Na usipochunga, watu opposition msipochunga mzuri, huyu pastor ndio anachukua president mkiona.
Atawawini, atawawini.
Sababu nyinyi mnasema tu one term na mna agenda. One term, watu one term wenyewe wameparara, watu wa two term wenyewe wameparara. Sasa wewe tutakusaidiaje? Nikiingia kwa mada ya nilikuwa tuko hapa na mada ngapi? Mbili. Mimi nataka kuongelea ya fishery na ya nani ya governor. Hizo ndo nataka niongelelee. Na hapana na hii ya nguvu ya kiume, hizo tatu ndo nataka niongelee.
Kunyonga.
Mimi nataka nianze na mambo ya nguvu ya kiume. Mimi acha niwaambie for free hapa. Bwana, hakuna venye wewe unaweza register bibi yako na huna pesa kwa mfuko. Hata mashini haiwezi simama.
Kweli.
Bwana, wacha nikuambie hakuna kitu mzuri kama uko na pesa. Hata mwenyewe bibi akikuona tu mwenyewe anakuambia acha nikutolee manguo. Sasa wewe utashika bibi na amelala njaa. Utashika bibi na unataka kumwambia anaenda akope sukuma. Unaenda bageni sukuma. Bibi atatoaje manguo? Hii ndoa, hii tendo la ndoa pia lazima tu bibi ashibe ndio pia ataridhika. Lakini huwezi pandia msichana mwenyewe kama uko njaa, utakufia juu. Utakufia juu. Kama mjali wetu sijuzi alikufia juu.
Hey!
Huyu sijui anaitwa sijui nani. Hamima alikufia juu, alikuwa njaa. Alikuwa njaa. Sasa nawaambia ndugu yangu, kitu imefanya wanaume na nguvu ya kiume. Mwanaume anaenda kutafuta kazi, kazi nayo imegeuka kazi, kazi hakuna. Kazi unaweza ambia amana ya mjengo. Mijengo nalipa 600. Na umebeba simiti mgongo peke yake. Hata ukipapasa mwanamke na mkono na kama mkono ya mamba. My friend, hiyo huwezi. Usidanganyane hapo. Ati wewe umesoma maliza form 4, ati kazi unaweza fanya ni ya mjengo. Ndio kwa sababu hata bwana, kwanza simiti itakumaliza my friend. Unachapa shoti moja na umeisha. Unang'orota kama spika imemararuka. Bwana, wacha tusidanganye. Mtu amefanya sisi tuwezi lala na mabibi zetu ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amefanya maisha imepanda, hata ukienda ku condom ilikuanga tatu kitambo. Siku hizi wametoa moja imebaki mbili. Unaambiwa ni 100. Imebaki mbili. Sweet hii nini unaona hii biscuit unaona hii ilikuwanga tano. Siku hizi walitoa mbili kabaki tatu at 10 bob. Sasa nikuulize, hata kama ni wewe utakuwa na nguvu ya kiume?
Haiwezi.
Unaongea peke yako ukiongea mwanaume kijana ni mdogo kama hata hapa na meza yake.
Hey!
Hata ako na 20 years lakini anakaa mwenye ako na 40. Maisha imempikiza kwa ukuta. Ni mtoto mdogo hata si mkubwa. Kwa sababu anapiga one term na two term na hakuna pesa huko. Sasa hadi rudi huko kwa pastor. Ulikuwa kwanza pastor huyu kijana ni mwimbaji, aenda aimbe kwa kanisa yako.
Umesikia? Huyu
Wewe alikuwa mwimbaji. Ndio mimi nawaambia sisi 2027 William Sam huyu ndiye alikuwa anaimba.
Pastor amesema.
Anajaribu TikTok pia Ruto amekataa kumuona. Wengine ndio wanapelekwa.
Hey.
Watu wanapata milioni 2 hapa hakuna. Pastor ona huyu alikuwa anaimba.
Tuimbie.
Sasa pastor saidie huyu kijana pia asaidike.
Niimbe kidogo.
Atoa kapela.
Matatizo yako ni ya muda, usichoke, usife moyo, ipo siku, ipo siku,
Sasa hataki.
Who's this guy?
ipo siku, Pasta unikumbuke.
Kabisa pastor, kumbuka huyu kijana. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Mimi nikitoka kwa hiyo mada ya mandoa hiyo, wacha niingie kwa mada ya governor. Mimi wacha niwaambie kitu moja. Kuna mtu mwingine anaitwa Bazenga hapa. Bazenga mwenyewe hajui kusoma jina yake, niliwaambia hapa. Bazenga tu kumwacha tu kwa Ruma asome jina Bazenga. Ushaisikia Bazenga akiongea kwa parliament? Ati mimi niwache Agnes Kagure ndio nipigie Bazenga. Kichwa ni mzuri. Agnes Kagure amewaletea hapa wifi. Unapata watu wengine wanaishi hapa kwa vibanda tena wanakata wifi. Nyinyi mtoto wapige tena muende mwikate. Mmeletewa maji bado mnaenda kutoboa maji. Sasa nyinyi mnakaje watu wa Soweto?
Ni ushamba, ushamba.
Hata simama tungeleta hizi vitu umoja huko tukachukue wifi. Ndio sababu sisi tumesema tunasimama na Agnes Kagure. Babu Owino sisi tumempangia kazi yake. Babu Owino achana na mambo ya governor. Mimi najua Babu ni the future president.
Kabisa kabisa.
Si mambo ya governor. Governor waachia hao watu wadogo wadogo hao. Babu sisi waachia wale watu kama kina Sakaja. Babu sisi tuko na future in Luo Nyanza. Wewe ndio utatuonyesha njia. Nyinyi na wakina Winnie. Wewe Winnie na nani na Babu na Sifuna na kina Sosi na kina James Orengo.
Wao ndio tunajua wanaelekeza watu mzuri. Na mimi nataka niwaambie Wajaluo leo. Wacha niwaambie nyinyi mjaipitisha president. Na mimi siwezi wadanganya hapa. William Samoei Ruto, nyinyi Wajaluo msipochunga, nyinyi mnatumiwa kama tissue ama condom ya malaya. Unajua condom mnatupanga. Mnadanganywa mkisema 10 bila break. William Samoei ataacha Wajaluo aende achukue tena Wakikuyu. Kwa sababu nyinyi mjaipitisha president. Kuna Mjaluo ashaipitisha president? Sema tu Mjaluo mgani ashaipitisha president? Mgani? Mjaluo popote hako tunakuanga na mbagoro. Tunakuanga mafailure. Ndio kwa sababu William Samoei Ruto msipochunga bado atachukua tu Gachagua huyu mwenye mnaona huyu. Atarudishwa kwa table, mtakuwa wageni wa nani? Hakuna venye Ruto anaweza wacha kura sijui milioni sijui 5 na aenda chukua milioni 1. Wewe kichwa chako itakusaidia. Saa hii sasa saa hii Ruto aleta hapa milioni 10 na Gachagua aleta milioni 1, utachukua gani? Tutaenda kuchukua ya Ruto. Mimi naacha niwaambie for free, msipochunga Wajaluo mtatumika kama suruali ya malaya. Which mean najaribu kusema governor ni Agnes Garuacha, tujaribu na mama. Mama hata kama uko njaa hawezi kuacha ulale njaa. Na mwanaume yeye anaenda kutafuta wanawake. Nikiongelea, acha niongee tu dakika moja kwa hii mambo ya nini ya fishery. Mimi nataka niwaambie Gladys Wanga popote huko. Gladys Wanga, wewe ni gavana Homa Bay. Na wavuvi wetu wanapigwa kama maburukenge. Wananyang'anywa vitu zao za kuvua samaki. Ndio tunataka kusema wakati William Samoei alienda Mfangano, watu walipigia William Samoei wakamwambia ni one time, kwa sababu watu wananyanyaswa baharini, wananyang'anya vitu zao. Ati watu wanajifanya wao ndio masecurity ndio wanaenda kunyang'anya watu vitu zao. Tunataka tuambie William Samoei Ruto kama wao nini masecurity wezi tufanyia kazi, waende wakae kwa milango za mama zao. Hatutaki security. Sisi wenyewe tutajilinda. Hatuwezi kubali. Na hizo vitu ndio zinafanya tunasomesha watoto, watoto wetu wanakula, alafu mnaenda mnatunyang'anya vitu zetu. Mimi nataka niambie Gladys Wanga, kama mwezi weka pale security, Gladys Wanga wewe tutakwambia one time. Sijai kuambia one time, tutakwambia one time. Millie Odhiambo kizungu mingi wachana nayo. Muangalie watu wetu. Ndio huyo nani anaitwa huyu senator wa nini? Moses Kajwang. Muangalie watu wetu. Hatuwezi kubali watu wetu wananyanyazwa na nyinyi mnasema 10 bila break. 10 bila break ya matako yenu.
Kwa majina ni Sara mtoto wa mama.